Kaa kitaalamu wewe, Sam Nko, that's my good name. Kama nilivyokuambia tumepita mtaa, tunapiga mastori kibao. Eh bana, wajanja wote wanaenda kuvaa pale The Planet Classic Wear ambao wanapatikana Katoro Town, opposite kabisa na BM Saluni. Bila kuwasahau wadhamini wakuu kabisa ambao ni Golden Valley Hotel. Hoteli ambayo ni ya kitaifa na kimataifa ambayo kila mtu anaweza kuingia na wakamuaccommodate vizuri akapata kile ambacho yeye ana deserve kupata. Behind the camera Arun 360. Nimetembelea sehemu ambapo washikaji wanaona kwamba mkate wa kila siku unaweza kuwa unapatikana kwa njia moja tu ya kubeti, au sio? Inakuwaje mzee?
Fresh kama kawa.
Mambo yanaenda au sio? Hivi kwa nini uko hapa?
Kwa hapa hivi. Hapa mimi nipo kwenye changamoto ya maisha hapa. Ndio.
Hapa ni kwenye nini yani panaitwaje?
Hapa nipo kwenye beti.
Beti.
Yeah.
Okay, poa poa. Hivi beti niwe imesaidia nini kwenye maisha yako?
Kwangu mimi, kwangu toka nianza kubeti kwa kweli bado sijafanikiwa.
Una beti?
Mimi na beti kila day yani.
Au sio?
Yeah.
Hivi mara ya mwisho kupiga mpunga ambao kweli ulisema yes na furahi na siwezi kujuta kuja town ilikuwa ni mpunga kiasi gani?
3 na point hivi.
Okay. Mkeka ulikuwa shilingi ngapi?
Nilikuwa nimetoa jero. Yeah.
Okay. Poa. Kwa hiyo beti ni wewe ina msaada gani kwenye life lako au imekusaidia nini? Tofauti na mtu mwingine ambaye ana pesa anashindwa kuziwekeza kwenye beti ni mzazi.
Asilimia kubwa huwa tunakuja hapa kuja kubeti, na watu wengine wanafikiria kwamba betting labda ni kamari au la. Umeona, lakini betting ni michezo kama michezo mingine, na tunapokuja hapa tunakutana na changamoto kubashina, muda mwingine tunapoteza muda. Umeona, unapokuwa umemaliza shughuli zako unakuja kujifurahisha na wenzako, mnakutana hapa kijiweni ili siku zinazidi kwenda. Lakini betting ni michezo kama michezo mingine kama vile football na mambo mengine.
Mechi gani ambayo huwezi kuisahau ambayo ilikuchania mikeka karibia yote?
Ah, isemi ni Madrid kabisa. Yaani Madrid shanichania mikeka kama mitatu. Yaani nasubiri kabisa, yani Madrid ikimaliza kabisa. Maana yake mkeka kwa unasoma, nasubiri dakika 90 ile, nimebetia Madrid ipate goli moja, lakini siku haikupata hata goli, ilikuwa 180,000. Kwa hiyo Madrid bana naichukia mpaka leo. Yaani nakumbuka ule usemi wa Roma kwa Madrid anachana mikeka. Kwa hiyo mtaji wangu mwingi nimeweka kwenye betting. Naelekeza nguvu sasa hivi kwenye betting kwa sababu makazi yote yameshakuwa magumu. Naamini kwamba nikipiga betting hata milioni 1 naweza nikanunua hata pikipiki kwa bodaboda hata mbovu nikaanzia kazi huko.
Hivi ukakutana na mtu anasema beti ni uuni, huyu mtu unamjibuje?
Bana, mimi naona namchukulia kama mtu ambaye hajaendelea, hajakaa kabisa katika majiji, kwa sababu special ukienda sehemu yote town kuna beti zipo nyingi na watu wana beti kila aina. Na sio wanao beti kwamba ni watu wana akili, ni watu wasomi, mahakimu, tunaona mpaka watu wana beti. Umeona kuna mabraza zetu yako mambele kwa view ndio kazi zao kabisa. Bora sisi huku tunachelewa, lakini wao kule wana beti zaidi kabisa.
Hivi kuna mtu anaweza asiajiriwe alafu kazi yake kwa ni beti asubuhi mpaka jioni?
Aise, wapo wengi kabisa. Ni kuna mtu anatoka, ukiangalia hata watoto wa chuo wakitoka tu pale wakichuoni wakienda pale mjini wanafika wanaweka wanawekeza hela zao wanapiga wanarudi.
Wewe umeanza kubeti mwaka gani?
Aise, na miaka 5 mimi.
Miaka 5. Ni siku gani ambazo au ni kipindi gani ambacho wewe ulihudhuria kubeti mfululizo wiki nzima?
Yaani mimi totally kwa wiki kama nimeshamaliza kazi zangu zote ambazo za kishughuli za kijamii, naweza kabeti hata wiki nzima kama niko off nyumbani tu.
Hivi moshi wa bangi wewe unaumiza sana kuliko moshi wa sigara?
Moshi wa sigara ni mbaya na moshi wa bangi ni mbaya wote.
Okay. Upi ambao wewe kwako ni amazing?
Sigara situmii.
Ila bangi ulijaribu.
Nilijaribu, haikuwa na faida kwangu, nikaiacha.
The Planet Classic Wear and Fashion Design ndo ambao mimi wananivalisha kila siku. Wapo opposite kabisa na BM Saloon, Katoro Town. Wewe wafuate jamaa kwa kodi za maana, official casual na mavitu kama hayo. Sehemu moja tu ndo wajanja wa town wanaenda kula ni Golden Valley Hotel ambao ndo wadhamini wananifanya mimi niendelee kukupa updates za kitaa kila siku. Wewe watembelee Golden Valley Hotel. Eh bana, bigi inakuaje?
Safi.
Kama kaa. Au sio? Una furaha mwanangu, mkeka umetema.
Ah, mkeka umetema kahela kidogo tu kama matumizi, ila nimefurahia, sio mbaya.
Okay.
Eh.
Kama shingapi?
Ah, umetema kama ka shilingi 3,000 tu ambao nilikuwa nimebeti katika timu tatu hivi. Unaona, ambao kamenipa matumaini. Unaona, yani kihususan hapa betting tunapokuja hapa. Yaani kama shamba fulani. Jioni sasa hivi huu mkeka ni wa kulalia huu. Eh.
Mtoto wangu amekuwa muuni sana kwa sababu anashinda betting. Huu msemo wewe kwako ukiusikia, wewe unauchukuliaje?
Ah, sio kweli. Hii ni kazi kama kazi nyingine. Unapo kazi yoyote ile inayoingiza maslahi ya kwa ajili ya kujiridhisha wewe mwenyewe na kusaidia familia, ina maana sio uhuni.
Ulishawahi kuhudhuria betting kwa wiki nzima mfululizo na ukaona matunda?
Tunahudhuria, unakuja una beti, unaenda unaendelea na kazi zingine, lakini unakuja unaangalia matokeo yako, kama umeshinda, kama una simu ya kuweza kupata matokeo huko huko unaangalia matokeo huko, kama umechaniwa unakuja kubeti tena, usihatukati tamaa.
Mechi gani ambayo ilishawahi kuchania mikeka?
Yaani mechi iliyowahi kunichania mkeka, yaani ni Man U. Yaani naichukia sana.
Mechi gani ambayo ilishawahi kukuua wewe?
Iliniua Chelsea. Chelsea ilinichania.
Wewe sasa hivi unaenda kuweka shilingi ngapi hapo?
Hapo nawekaga teni, nawekaga jero hapo nini.
Poa. Beti ni uuni.
Beti ni kazi kama zingine tu. Tena beti ni heshimiwa kwa maana beti ni kitu ambacho serikalini itambulika. Kama unavyoona 18% serikali inapata. Kwa hiyo beti ni si usela wala sio uni. Beti ni mchezo tu kama mwingine na pia ni kazi.
Beti ni uuni bwana. Unakuja kufanya nini?
Sio udi, nimekuja kama ni mchezo mwingine, kama kubeti kama mchezo mwingine.
Unaweka shilingi ngapi leo?
Nimecheza buku. Yeah.
Huku unategemea mkeka wako utasoma bei gani?
Naweza kama ikasoma kama 280,000.
280.
Yeah. Nianza kucheza cheza mara ya kwanza nikawa nimecheza Real Madrid na ni Barcelona na Real Madrid na Man U. Nikawa nimemchagua Barcelona pale na Real Madrid nikapiga 100,000.
Piga 100,000. Unamwambia nini huyu mtu anayesema kwamba beti ni uuni?
Na mimi nilikuwa najua kwamba ni uni, nilikuwa nasikia mitaani wanaongea, lakini tangia hapo nikaanza kubeti.
Pamoja sana. Poa poa. Eh bana, tuna sign out hivyo, au sio? The Street. Leo tuko tunapiga mastori na washikaji kibao ambao wanatafuta pesa. Tumetembelea sehemu ambapo wao wanaamini kwamba ni sehemu ambayo imehalalishwa ya kupiga pesa ambayo ni betting. Au sio bana? Simon Cole, that's my goodness behind the camera Runa 360. Wecha kufanya ni kuwafuata tu jamaa ambao wanapushi mchongo The Planet Classic Wear and Fashion Designing ambao wanapatikana Katoro Town kabisa pale jirani na BM Saluni, na jamaa ambao wanapushi mchongo mwingine ni The Golden Valley Hotel, hoteli ya kifahari kabisa ambayo inatikisa hapa mjini Geita. We out.